Ndugu yetu anauliza, anasema, natoa nasaha gani kwa watu ambao wanashajiisha, wanashiriki kuhamasisha katika kuzivunja ndoa za wenzao, pengine hata katika familia yao. Inawezekana ndugu wamekosana, mume na mke, mashtaka yakafika kwao, yakishafika kwao wanaona, ah bwana, kwa nini mnasumbuana sumbuana? Kwa nini akusumbue? Kwani waume hawapo au wake hawapo bwana? Hebu kivyake vyake, kila mmoja aende kivyake. Watu wa namna hii natoa nasaha gani? Nasaha ninazozitoa ni kwamba watakuwa wanafanya kitu kibaya sana katika kuvunja ndoa. Ndoa ni kitu kilitakiwa kiimarishwe kwa kiasi inavyowezekana, na matatizo yanapotokea watu wayasikilize kwa kina. Na mara nyingi mtu anapokasirika anaweza akajitetea sana. Usiposikiliza upande wa pili, mara moja unaweza ukaona huyu mtu wa pili labda ni mkosaji, unaweza ukahukumu vibaya. Lakini ukija ukisikiliza upande wa pili, unakuja kuona da, nilikuwa naingia mkenge. Mara moja unakuja kuona kwamba ilikuwa iko haja kweli ya kusikiliza upande wa pili. Natoa nasaha na mimi kwa sababu na mimi pia yamenikuta. Nililegeza kidogo kusikiliza upande wa pili siku moja, mpaka nimeanza kukubali hivi kumsikia huko na madai aliyotoa na mwenzie akamsaidia, nikaona kama kweli kweli hivi. Lakini baadaye nilipochelewesha kile kikao, nikajaribu kusikiliza upande wa pili, nikaona hata sio sahihi. Nikatengeneza namna sasa ya kuweza kukutanisha ili kulirudisha lile jambo liwe vizuri. Nasaha yangu, wasikilize watu pande zote mbili kwa utulivu. Na ndoa ni muhimu sana kuziimarisha kuliko kukimbilia kuvunja. Na kipindi tulichonacho wavunjaji ni wengi, ni hatari sana. Na kingine kwenye ndoa pia nahamasisha kitu kingine, ndoa zetu zinapofungwa tujiepushe sana na yale mambo ambayo ni ya kutia husda na jicho. Hili nalisema mara nyingi, wakati wa ndoa ile furaha inatusahaulisha. Tunaweza tukafanya sherehe mpaka tukaingiza mambo yanayotia jicho kwenye ndoa na husda. Ndoa zinakuwa hazina istikrari, hazina utulivu kwa yale tunayoyafanya. Unatangaza vitu, mazawadi, manini yote, tangaza tangaza vyote. Unatangaza nini? Wote waliohudhuria, kwani nafsi zao zinapenda hivyo? Kitu unachoweza kukitangaza ni kile ambacho hata ukiomba unaweza kutoa. Wewe huwezi kutoa alafu unatangaza. Tumeambiwa hata ukienda na ndizi nyumbani kwako au matunda kwa ajili ya familia yako, kama ni kidogo na huwezi kugawia jirani zako, basi angalau ingie nayo kwa siri. Kwa nini unaingia nayo kwa siri? Kwa sababu watoto wa jirani wameona umeingia na vitu huwezi kuwapa kwa udogo wake, alafu umevishika wazi wazi. Kama ulikuwa umevishika hivi inaonekana, basi mpe na yeye kidogo, mpe na yeye. Sasa unatangaza vitu vingi. Au wewe ndugu yangu unataka unipe zawadi mimi mpaka uitangaze pale? Harusi si umeshaishuhudia? Ulipoishuhudia wewe ukanipenda, hiyo zawadi yangu niletee tu kwa namna yako. Bwana, nimefurahi sana katika shughuli yako ilivyo. Au zawadi ulioileta siri, haionekani ni kitu gani, limefungwa fungwa box, halijulikani ni kitu gani. Inawezekana mkawa mna pipi tu humo ndani, nani anajua? Lakini umetangaza vitu vinaonekana, tunaziharibu zile ndoa, zinakosa utulivu. Nasaha ni kwamba tusishadidie kuvunja ndoa. Ndoa ni kitu anachokiangalia Ibilisi namba moja. Nasema tena namba moja. Ibilisi anatuma wale maajenti wake kutembea. Jioni wamletee habari. Jioni amekaa kwenye arshi yake anapokea habari. Wakati akizipokea habari anakuja mmoja, leo nilipokwenda kuna kijana anasoma Darul Ulum, nimemshawishi ya kuingia darasani. Anambia ondoka, ondoka. Anaona kama hajafanya kitu. Hajafanya kitu. Nimewashawishi watu fulani mpaka nimewapeleka baa, wamekunywa pombe. Toka bwana. Anaona na kama hajafanya kitu. Sio hajafanya, anajua vyote vikubwa hivi, lakini hajataka kitu, anataka kuwaonyesha kitu. Anakuja mwingine, nimemshawishi jamaa mpaka amemuibia mtu. Ah bwana, na wewe pia, na wewe mimi nilitazamia wewe utaleta mambo makubwa na vipi? Mpaka anakuwa mkali. Mpaka kuna mmoja anaogopa, na mimi nikienda nitaambiwa hamna kitu. Anasema na mimi ninalo, lete lete. Nini? Nimekuta kuna mke na mume walikuwa wanagombana. Sogea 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 sogea. Sogea. Mke na mume wanagombana. Sikuondoka mpaka nikawatenganisha. Anamkumbatia yule mbele ya hadhara. Wewe umeleta mambo. Wewe. Umeona vitu hivi? Hivi ndio vitu. Anasapoti ile ndio kitu kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu ukishatenganisha ndoa, Anajua umevuruga jamii kweli kweli, anampongeza yule. Sasa hawa wanaofanya vitu hivi, bwana uliuliza, hawa wanaofanya vitu hivi kama vile wamebeba kazi ya Ibilisi moja kwa moja, nao wanapeleka ujumbe kwake kumwambia nimeweza kutenganisha watu. Msifanye kitu hicho kuvunja ndoa. Ibilisi ni kitu anachokifurahia namba moja. Ndoa imetenganishwa, anamkumbatia hadharani kwamba umefanya jambo, wewe umeleta jambo sawa sawa. Mmeona vitu vya namna hii, msiviache hivi. Ndicho anachokifanya Ibilisi. Kuweni makini sana, ndoa ziimarishwe, bali wanatakiwa watu wahamasishwe, wapewe nasaha ili wabakie kwenye ndoa zao. Bwana, nimerefusha sana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.